Kituo hiki kimefika katika kijiji hicho cha Lifua na kuzungumza na wananchi juu ya kilimo cha mpunga katika bonde hilo la Lifua, na hapa wanaeleza umuhimu wa mradi huo ambao tayari serikali imeonyesha nia ya kuufanyia ukarabati, huku wakiomba serikali kuwapa mbegu za kisasa za mpunga ili wakulima wapate mazao yenye tija.
Kwamba tunaomba kampani kidogo juu ya kilimo hiki ili sisi vijana tuweze kupata hata fursa za kujiajiri sisi wenyewe.
Zaidi na serikali inazidi kutupa nguvu, kwa hiyo tupo tayari kabisa. Kupata hizo mbegu, tutashirikiana na serikali, tupo tayari kulima hilo bonde lote.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mtendaji wa kijiji cha Lifua, eneo ambalo bonde hilo linapatikana, anasema kuwa kijiji hicho kina wakulima wa mpunga zaidi ya 150.
Kwa nini serikali inaamua tena kufufua baada ya kuona wananchi hawa wanatumia mbegu za kienyeji zile walizopewa zimeshapitwa na wakati? Kwa baada ya kulalamika wananchi kwa kupitia vyombo vya serikali na wataalamu, kwa wamepeleka kwenye uongozi ngazi za juu, wakaona basi ni vema serikali sasa ianze tena kuchangia kuleta mbegu bora za mpunga, lakini pia serikali imeagiza na itajitahidi kuleta mbegu za mboga mboga. Mpaka sasa hivi tuna wakulima zaidi ya 150 ambao wanalima hilo eneo, lakini kama wataendelea kuboreshwa, ili eneo linaweza kuchukua zaidi ya wakulima 150.
Mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amewataka wananchi wa kijiji cha Lifua na vijiji karibu kuanza kujiandaa kulima mpunga kwa wingi katika bonde hilo ili mradi wa Liganga na Mchuchuma utakapoanza waweze kujipatia soko la uhakika, kwani mahitaji yake yatakuwa makubwa hapo mbeleni.
Kwamba kama mradi huu wa Mchuchuma na Liganga utaanza, sisi hapa tukazane sana mradi ule, kwamba kwa enzi wazee wetu hawa hapa waliobuni lile eneo na kuitaka serikali iweze kuleta mradi wa umwagiliaji kwa bonde la Lifua, ili tujikite sana kwenye shughuli za kilimo, kilimo cha mpunga kwenye lile bonde la Lifua. Serikali imeshaweka hela nyingi sana pale, tusikubali fedha za serikali ziweze kupotea. Sawa ndugu zangu.
Mradi huo wa umwagiliaji ulijengwa mwaka 1998 na shirika la Concern na hatimaye kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya kuuendeleza mwaka 2003. Kutoka hapa Ludewa mkoani Njombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.